Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Team Zari pamoja na mwanadada Nicole, vile vile Hamisa Mobetto. Kuna picha moja ambayo juzi tuweza kupostia ya mwanadada Nicole ikionyesha shape lake kubwa sana, na Juma Lokole akasema kwamba Nicole anaenda kufanya tena surgery nyingine, anaenda kurekebisha baadhi ya vitu, na watu wakashangaa sana kwamba he, sasa anaenda kurekebisha nini? Wakati mwili wake ni mzito sana kwanza, kama ni makalio anayo makubwa sana, kama ni maziwa pia anayo makubwa sana. Sasa anaenda kufanya surgery ya nini tena? Umeona? Sasa Team Zari wamekuja wakachukua ile picha, afu tena wakachukua na picha ya Hamisa Mobetto, wakaja wakaposti hapa wakuziunganisha, wakionyesha Hamisa alivyo na yule mdada, Hamisa jinsi alivyo na yule mdada hapa. Akasema kwamba wazee wa surgery wanaenda tena kuongeza vitu, wazee wa surgery wanaenda kuongeza tena vitu, Hamisa na Nicole. Kwamba Hamisa anatamani pia afananie kama Nicole, ndio maana haachagi kwenda kuongeza ongeza baadhi ya vitu. Lakini Hamisa hajawahi kuonekana, lakini akienda kufanya masajari, eh? Kipindi kile ameonekana ameenda Takei, alienda kwa ajili ya mishe zake, alikaa kama almost kama 2 weeks, baadaye akamegeuka akarudi, hatukumwona ameongezeka kwa chochote, na akaendelea na akatoka Takei akapita tena Nigeria, akatoka Nigeria akarudi tena, umeona. Lakini sasa bado Team Zari wanaamini kwamba Hamisa huwa anapambana kuweza kutengeneza shape lake aweze kulingana na kina Nicole. Hapo siku Hamisa likija likakuwa likawa kama vile Nicole, basi taamini kabisa huyu mdada ameanza kufanya surgery. Lakini kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba wanamsingiziaga Hamisa bana, shape lake jamani, Team Zari mnakuwaga na wivu tu hapa na pale, lakini mtoto huyu kabarikiwa, hilo shape la kwake, hilo shape ni la kwake kabisa na si la surgery. Hata Tanasha pia ni la kwake lile. Hamisa nani za Zari the Boss Lady anaambiwaga na Mange Kimambi kwamba amefanya surgery, lakini nyie mnakataa. Kwa hiyo na sisi pia wale ambao ni tunampenda Tanasha, tunampenda Hamisa, inabidi tukatae kwamba hajafanya surgery. Unasema kwamba wewe si ulikuwa unataka. Unasema kwamba it is a sleepless mouse for me. Unasema kwamba we kujibinua sasa jamani, anajibinua ili aweze kufanania na Nicole. Nicole analo lenye OG kabisa, limepanda juu kama mlima Kilimanjaro. Mtazame kwanza tu alivyo, huwezi kulinganisha uchafu wa Hamisa Mobetto na huyu mdada. Unasema kwamba kila kitu kikizidi kinakuwa sio, yani la Nicole limepitiliza mpaka imekuwa ni kero. Yeah, wanasema of course kitu ambacho kikizidi tena inakuwa haupendezi, inakuwa tena ni kero. Kwa sababu Nicole yani ile shape lake jamani. Yani ikitokea hata akamwambia kwamba kimbia hapo tukupe, kimbia hata umbali hata wa mita 10 tukupe pesa. Kimbia kwa spidi, hawezi kabisa. Huyo hawezi akakimbia, ni mzito mno. Yaani kifuani mzito, huku nyuma mzito. Inakuwa ni changamoto sana. Huyo anasema kwamba kujibinua sasa jamani kwa ndugu yako ndo kunanikera mimi. Yaani Hamisa anajibinuaga hadi anaboa. Anajibinua hadi anaboa. Huyo anasema kwamba Bondai. Anasema kila kitu kikizidi kinakera sana nyie. Mmekiona cha huyu mwanamke Hamisa naye anataka aje afananie kama huyu au una maana gani? Wanasema sasa hili ndo yale magodoro au ni trako kama trako jamani. Wi Nicole ni hatari, ila Hamisa ana force afananie na Nicole lakini hataweza. Wanasema kwamba I can't, siwezi kabisa mimi kutengeneza shape nikawa hivi, siwezi kujaribu kote huko. Kwa nini? Kwa nini sirizike na umbo langu ambalo nimepewa? Ni akili ya mtu unajua. Ukiona mtu anaenda kutengeneza shape anafikiria hivyo, yani anatamani kuwa na shape la hivyo. Na ukiona kama mimi unasema kama siwezi kutengeneza na rizika na mwili wangu, ni wewe pia. Kwa hiyo usimkosoe mwenzako wala usimtukane mwenzako kwa sababu kafanya kitu fulani. Na usimuone kwamba ni mshamba kwa sababu katengeneza kitu fulani. Ukaona kama mimi siwezi, kupoteza pesa. Wengine pia sometimes inakuwa ni pesa hawana. Kama mfano Diva juzi anasema kwamba mimi nafanya mazoezi kutengeneza shape langu na siwezi kwenda kufanya surgery. Wakamwambia kwamba hapana dada, hauna pesa. Sema hauna pesa. Wangapi ambao wanataka kuwa na mashape lakini kwa mazoezi wameshashindwa, wanaamua kutafuta pesa kwenda kufanya surgery. Sema huna pesa, ndio maana unajiongelesha maneno. Ungekuwa na pesa usingeongea hayo, ungeenda kufanya surgery moja kwa moja. Kina Fahyvanny wanakuambia sivyo, wanajichanga changa, wakipata pesa wakafanya surgery, wakaweke vyombo na wao.
Kwa sababu anasema kama mna love umeniinspire sana, umekuwa na shape nzuri mno, kwa na mimi pia natamani niwe kama wewe. Kwa hiyo ukisema kama mimi siwezi kuwa hivyo ni kwa sababu tu hauna pesa za kwenda kufanya surgery. Huyu anasema kwamba jamani, dada kama huyu siwezi kumruhusu atumie choo changu, atakivunja hata kama ni kile imara kabisa, huyu bado atakivunja na huo mshepu wake kama kifurushi cha magimbi. Hapana, kwa kweli Nicole, utanisamee, ukija kwangu sikuruhusu kutumia choo changu kwa sababu utakivunja. Kile choo cha vile vyoo vya kukaa vile. Of course mdada huyu da nise ni hatari sana, ana mzigo. Yaani unaposikia Zigo Remix ndio hili sasa. Ana zigo kubwa mno, ana mzigo wa kutosha. Manake wanaume wenye pesa wanataka wanawake wa hivi, wanawake ambao wana nyama za kutosha, wanawake ambao wamefungasha, wana vifurushi, wana kila aina ya kitu. Huyu anasema kwamba aki nimechoka kuona huyu pugi kwa peji yangu. Okay, please, please, let's not talk about her. And by the way, umeona Juma anaenda kuharibia mlija wa juice kazi app, itakufa, no more breaks news on the app. Nimechoka kumwona Hamisa Mobetto kwenye hii page. Usio na mposti mara kwa mara, tumeshamchoka, hana mpya, achana naye kabisa dada, mtoe kabisa kwenye page hii, hatumtaki. Anasema kwamba Zari Nation yeye, acha wivu. Anasema kwamba Hamisa naye anataka aje awe kama huyu. Hamisa naye anataka aje kuwa kama huyu, na wala hatokufanikiwa wala hatoweza. Atajitahidi sana lakini hatoweza kuwa kama huyu Nicole. Nicole yeye anatumia pesa nyingi, lakini dada yenu pesa yake ni kidogo sana. Nicole anaishi maisha classic sana kuliko madada wengi sana hapa Tanzania. Nicole anaishi maisha fulani ambayo yanahitaji pesa mingi. Kwa hiyo usimchukulie poa Nicole. Nicole ni hatari sana, usiombe kukutana na Bwana Pepsi. Nicole ni habari nyingine tena hapa mjini. Umeona eh? Hizo ni comments za watu kwa Team Zari baada ya kuwa amemposti hiyo picha ya mwanadada Hamisa Mobetto. Vile vile akaposti picha ya Nicole na kusema kwamba Hamisa pia naye anatamani kuwa kama huyu, anatamani naye afike level kama hizi, lakini hatoweza. Miaka nenda rudi, miaka nenda potea, hatoweza kuwa kama huyu. Hatoweza kabisa kumfikia huyu mdada. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani, wewe comment yako tunaona, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia tunapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kuweka comment yako hapo, twende pamoja.